Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen ameitembelea Ukraine leo kujadili usalama wa nishati wa nchi hiyo kuelekea msimu wa majira ya baridi. Majadiliano hayo ni muhimu ikizingatiwa kwamba sehemu kubwa ya miundombinu ya nishati ya Ukraine imeharibiwa na mashambulizi ya Urusi tangu kuanza kwa vita miaka 2.5 iliyopita. Zaidi anatusimulia Rashid Chilumba.
Ziara ya von der Leyen mjini Kiev inafanyika baada ya kushuhudiwa makabiliano makali wakati wa msimu wa kiangazi unaoelekea ukingoni, ambayo yamesababisha uharibifu wa kutisha kwenye mifumo ya nishati ya Ukraine. Katika ujumbe wake kupitia mtandao wa X aliotuma muda mfupi baada ya kuwasili Kiev kwa treni akitokea Poland, Bibi von der Leyen amesema anafanya ziara yake ya nane nchini Ukraine katikati ya hujuma nzito za Urusi dhidi ya miundombinu ya uzalishaji na usambazaji nishati ya Ukraine. Amesema Umoja wa Ulaya umedhamiria kuisaidia Ukraine kuvuka msimu wa baridi salama. Amearifu kwamba analenga kutumia mazungumzo yake na Rais Volodymyr Zelensky kujadili maandalizi kuelekea msimu huo pamoja na msaada wa kifedha ambayo nchi hiyo inaweza kupata kutoka kundi la mataifa tajiri la G7. Hapo jana shirika la kimataifa la masuala ya nishati IEA lilitoa hadhari kwamba msimu wa baridi wa mwaka huu utakuwa mgumu zaidi kwa Ukraine kwa sababu miundombinu ya nishati ya nchi hiyo imesambaratishwa na kampeni ya kijeshi ya Urusi. Mkuu wa IEA Fatih Birol aliwasilisha mpango utakaoisaidia Ukraine kuilinda gridi yake ya taifa, akisema ni lazima kuwasaidia watu wa Ukraine kupata joto. Misimu miwili ya baridi iliyopita tangu vita vilipozuka ilishuhudia maelfu ya watu nchini Ukraine wakiishi bila umeme au vipasha joto majumbani kutokana na kuhujumiwa vituo vyake vya kufua na kusambaza nishati hiyo muhimu. Ziara ya Bibi von der Leyen mjini Kiev inajiri vilevile katikati ya miito ya Ukraine ya kuyataka mataifa ya magharibi yairuhusu kutumia makombora ya masafa kuyapiga maeneo ya ndani ya Urusi. Maombi hayo ya Ukraine yalizusha hamaki mjini Moscow na ikulu ya Kremlin imekwisha onya kwamba itazingatia hatua hiyo kwani kujihusisha moja kwa moja kwa mataifa ya magharibi na jumuiya ya NATO kwenye mzozo huo. Mapema hii leo wizara ya mambo ya kigeni ya Urusi imeyataka mataifa ya magharibi kusitisha mara moja kuipatia Ukraine silaha na kufadhili kile imekitaja kwa shughuli za kigaidi. Msemaji wa wizara hiyo Maria Zakharova amesema ikiwa nchi za magharibi zimedhamiria kupata suluhisho la vita vya Ukraine, upelekaji silaha ni lazima ufike mwisho.
Каждый
Kila mtu, iwe ni waandishi wa kimataifa, wataalamu wa siasa na hata mtu wa kawaida, anaweza kupata jibu litakalothibitisha dhamira ya kisiasa na kidiplomasia. Pale nchi za Magharibi zitakapoacha kuupatia silaha utawala mjini Kiev na kufadhili shughuli za kigaidi, hilo litakuwa ishara kwamba wanataka suluhu ya kidiplomasia.
Урегулирован.
Matamshi hayo ya Zakharova yumkini ni ujumbe kutoka Moscow kwamba iwapo Ukraine haitoacha kupigana hakutakuwa na amani. Yametolewa wakati Rais Zelensky wa Ukraine anajiandaa hivi karibuni kwa ziara nchini Marekani atakayoitumia kuwasilisha mapendekezo yake ya jinsi ya kumaliza vita nchini mwake. Duru zinasema akiwa mjini Washington, Zelensky atakutana na Rais Joe Biden na wagombea wawili wa kiti cha urais wa Marekani, Kamala Harris na Donald Trump.